Ni ajaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diva the Boss Lady, Mange Kimambi na Diamond Platnumz bana. Diva the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram bana aliandika ujumbe ambao unasema ya kwamba unaambiwa my boss Diamond Platnumz mahali yake aliyoitoa inanunua private jet hata 10 nyie. Unaambiwa Diamond mali aliyoitoa bana inaweza kanunua private jet hata 10 jamani nyie. Mange Kimambi alikuja na kumjibu ya kwamba MRS Tunguri ni muongo, MRS Tunguri ni muongo bana, ambaye ni Diva the Boss Lady, alafu eti mke wa Ostazi na anafunga Ramadhani. Alafu eti ni mke wa Ostazi na anafunga Ramadhani. Muongo, muongo changanya na unafiki. Ni muongo muongo changanya na unafiki wake sasa. Aliona ukichangana na unafiki alionao sasa. Bas, eti boss wake hata private, yani bosi wake huyo Diamond hata private jet moja hana, ila awe na hela ya kutoa mahali inayonunua private jet 10. Maana hapo kwanza ni cheke. Hapo kwanza nani Mange Kimambi akacheka, maana kwanza hapo ni cheke. Kutaja mahali za mwenzio yupo fast, yani kutaja mahali za wenzake yupo fast. Mwambie ataje yake sasa aliyotolewa na Mr Tunguri, au uone kama milioni 500 hadi kuangukia kuolewa kwa kuku shingo mwekundu, kuku kishingo mwekundu na ubani wa shilingi 500 bana. Mange nanili bana, Diva the Boss Lady ilisemekana kwamba anaolewa kwa shilingi milioni 500 za Kitanzania bana, lakini Mange Kimambi alikuja na kutusanua ya kwamba ameolewa kwa kuku kishingo na ubani wa shilingi 500, lakini wadau na wenyewe walishusha komenti zao chini ya hapo chini. Mange bana, nimecheka huo ubani wa jelo. Haki amecheka huo ubani wa jelo, ha ha ha, ubani wa jelo. Kifurushi changu kiki, naona huyu hapa alisema ya kwamba Mange na wewe ni wa moto, ubani wa jelo kweli na kuku kishingo. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, naomba usubscribe yetu kwa kugusa maandishi mekundu. Kama hujasubscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu, kisha itatokea kengele, kengele iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.